My Redeemer, walk with me. I am nothing without your presence. My Redeemer, walk with me. My Savior, walk with me. My Savior, walk with me. I am nothing without your presence. My Savior, walk with me. Walk with me. Walk with me. I am nothing without your presence.
Ni ombi langu ya kwamba utamakinika kwa hili neno, na najua kwamba Mungu anaenda kutenda makuu na anaenda kutenda maajabu juu ya maisha yako, na kufundisha kuhusu altar of the mind, ili kutoka leo mawazo yako, kile wewe unawaza, hautakuwa tu unawaza kiholela, kwa sababu hakuna kitu utafanya na mikono yako, na hakuna mahali utaenda na miguu yako, na hakuna neno utalitamka na kinywa chako kama kwanza haujaongea kwa mawazo, kama haujaenda kwa mawazo, kama haujafanya kwa mawazo.
My Redeemer.
Ukitaka kupigana utawaza kwanza kupigana. Ukitaka kwenda Nairobi ama popote, hata kwenda sokoni, hata kwenda feri au town, utaenda kwanza na mawazo, utawaza kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watu wengi wamejikuta katika maisha magumu sababu ya kuwaza. Umejikuta umefika mahali ambapo ni kuwaza, umewaza, kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaza. Kwa hivyo mawazo ni kiungo ambacho unafaa kuangalia kuliko jicho lako, mawazo yako, kwa sababu it is even better uwe kipofu wa jicho kuliko kuwa kipofu ya mawazo. Mawazo yako yakiwa kuna giza, maisha yako yatakuwa ni magumu sana. Ujumbe huu mimi ninakuombea Mungu ili uweze kuuelewa na huu ujumbe ukuingie na maisha yako yatabadilika. Tunajua Injili ya Yesu Kristo according to John chapter 1 ilikuja kama nuru gizani, yaani mahali ambapo giza lilikuwa ni tororo, nalo hii neno likaja kama nuru. Yesu Kristo ni nuru ya dunia. Giza huwa mahali giza linatajwa, as far as giza la kiroho ni concerned, linakuanga katika mawazo ya mwanadamu. Hapo ndipo giza lipo, sio kwingine. Unaposikia giza duniani, kama ile giza unaionanga usiku, wakati hakuna stima, hakuna chochote ambacho kinaachilia mwangaza, elewa giza ambao neno la Mungu naongelea basi linakuanga katika mawazo ya mwanadamu. Naye Yesu Kristo akaja akiwa kama nuru, kama mwangaza. Kwa hivyo wokovu wako utaleta faida wakati mawazo yako itakuwa tayari ina nuru. Kama mawazo yako ni giza tu, hautafurahia wokovu. Kama mawazo yako yamejaa giza, ni kusema hiyo giza, translation ya giza ni uchawi, ni uganga, ni ibada zote za giza. In short, ni shetani na ufalme wake ndio utakuwa umejaa katika fahamu zako. Na kama ufalme wa giza ndio umejaa katika fahamu zako, ni kuonyesha kuwaza kwako ni kuchafu na kutenda kwako ni kuchafu, ama ni matokeo ya mawazo. Hawezi ukafanya usherati kama haujauwaza. Hawezi ukaenda baa kukunywa kama haujawaza. Hawezi ukatukana mtu kama haujawaza. Hawezi ukapiga mtu kama haujawaza. Hawezi ukaenda katika maisha machafu kama haujawaza. Kwa hivyo maisha ya mwanadamu yote Maisha machafu. Hata zile tabia mnaziona dunia hii zikiwa mbaya ni kwa sababu giza limejaa. Ukikuta maeneo kuna usherati mwingi na wizi, uuaji, ni kuonyesha kwamba wale watu hawamjui Yesu Kristo. Katika asilimia kubwa mno hawamjui Yesu Kristo. Maana Yesu ni yeye pekee awezaye kuondoa shetani katika fikra za mtu. It is only Christ that is able to destroy the kingdom of the enemy, that is Satan. Na kwa hivyo katika 2 Corinthians chapter 4 and verse 3, for if the gospel we preach is hidden, it is hidden only from those who are being lost. Ya kwamba kama injili tunaoihubiri imefichika, haitambuliki, haionekani, haifikiki, ni kwa wale tu, basi inakosa kufikia watu ambao tayari ni wakupotea. If the gospel we preach is hidden, kama imefichika, kama yale mafundisho mimi wanakufundisha hapa bado kwako kuna giza, wewe ni wakupotea, una shida kubwa. If the gospel we preach is hidden, it is hidden only from those who are being lost. Kwa watu wa kupotea. Kwa nini? Verse 4 inajibu, they do not believe. Wanakosa kuliamini neno. Wana visababu vingi, wana misingi ya kikwao ya kutoliamini neno la Mungu. They do not believe because their minds, mahali ambapo panafaa kuwa na nuru pamekamatwa vibaya mno, pana giza. Because their minds have been kept in the dark, imewekwa gizani. Mawazo yao imekamatwa na wachawi ambao hawamtaki Yesu Kristo katika hiyo mawazo. Mawazo ya huyu mama, huyu mzee, huyu kijana, kuna mganga amekamata, kuna mchawi amekamata hiyo mawazo, ili isipokee neno, ili isiamini hilo neno, ili huyu mchawi aendelee kukaa katika mawazo ya yule mtu. Maana akikaa katika mawazo ya yule mtu, maisha yake, matokeo yake, ataishi kulingana na yule mganga, ataishi kulingana na yule mchawi, ataishi kulingana na yule Illuminati ama nabii wa uongo aliye katika fikra zake. Maisha ya huyu mtu ataishi kulingana na mganga aliyemroga. They do not believe because their minds have been kept in the dark by the evil god of this world. Evil god, small g, of this world. Eti mawazo ya huyu mtu imewekwa gizani. Mawazo ya huyu mtu hairuhusiwi ijue hiyo kweli. Kwa hivyo unaposikia mtu ambaye anatukanana sababu ya neno la Mungu, elewa huyo mtu kuanzia siku ya leo. Unaposikia mtu ya kwamba neno la Mungu likihubiriwa, yeye amefungua ukurasa wa kulipinga, amefungua ukurasa wa kutukana mtumishi wa Mungu, amefungua ukurasa wa kupinga hiyo, elewa huyu mtu kuna mchawi kwenye akili zake, na huyo mchawi angeondoka kama huyu dada ama huyu mama ama huyu mzee angeliamini lile neno. So in short, by the end of the day, hata matamshi ya yule mtu si yake, ila ni ya yule mganga ambaye amefunga huyu mtu. Ni yule nabii wa uongo ambaye hataki kuachilia huyu mtu, ndiye anaongea kama ni neno linapingwa. Kuna watu huwa wanapinga jambo lolote nzuri la kiungu. Atapinga kutoa tithe, atapinga kutoa sadaka, atapinga ku raise fundraising, pesa za fundraising. Unasikia anaongea na msingi wake ni kupinga. Atapinga kuja kanisani, ataongea tumekaa sana kanisani, ataongea hiyo kanisa mnashindaga kanisani. Lakini akiwa salon huwa haongei, anashinda salon from morning mpaka jioni, hiyo haongei. Akiwa vibarazani na ubea tupu, Maneno ya kiupuzi na ujinga, na achukue masaa 10, hiyo haongei. Akiwa katika video, akiwa katika ulevi na maisha machafu, akiwa kule ufuoni mwa bahari, hiyo hataongea, ameshinda huko. Ni kwa nyumba ya Mungu tu ataongea. Hiyo kanisa mnakaanga sana. Wakati watu wengine ni saa moja ameenda ibada na amefanya kila kitu, ameimba, ametoa ushuhuda, kila kitu na amemaliza na ametoka. Huyu ni mtu, si yeye anaongea, ni muganga, ni mchawi, ama in short ni giza linaongea ambayo limekamata huyu mtu. Praise Jesus.
Amen.
The Bible says, verse 4 again, they do not believe because their minds have been kept in the dark by the evil god of this world, from seeing the light shining on them. Kwa hivyo si kwamba nuru haiji kwa hawa watu, si kwamba injili safi haikuwafikia, si kwamba neno tamu haikufikia wao, si kwamba neno la kuwafungua halikuwafikia, lakini kuna pepo haitaki upate hiyo neno, na hiyo pepo inafanya unaongea, inakufanya vitendo vyako ufanye vitendo vya kukuondoa kwa huyo Mungu ambaye unaongea kumhusu. He keeps them from seeing the light shining on them, the light that comes from the good news. Nuru ambayo inatokana na haya mafundisho ama na neno la Mungu. Neno la Mungu kazi yake, every word, every teaching ni ya kuleta mwangaza, na mwangaza nao kazi yake ni kutoa pepo za giza, ni kutoa maroho chafu kwenye amejificha. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikamwombea huyu dada Agnes hapa, mapepo yakapiga nduru, nikaongea Kikamba, mtwambie twaviviu, sikasema zilikuwa saba. Nikamuuliza baadaye, hawa watu saba walikuwa wapi? Nilikuwa nawaona wako gizani, lakini wamekimbia. Nikahesabu pwa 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 pwa, saba. Unapolielewa neno la Mungu linakujaga gizani kuondoa hiyo giza, na hiyo giza tafsiri yake ni ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, he keeps them from seeing the light shining on them, the light that comes from the good news about the glory of Christ, who is the exact likeness of God. Exact likeness of God. Hii neno ambayo nakufundisha inaleta utukufu wa Mungu katika maisha yako. Lakini kama hautalikubali hili neno, mahali ambapo lilikuwa limekuja pamebaki giza. Na translation ya giza ni demons. Nazo hizi demons kuna vile zitashape maisha yako ndio uishi kulingana na zile demons. Watu wengi ambao mimi baada ya kuhubiri huwa mnaenda kuchambua neno hilo kinyume, sio nyinyi huwa mnaongea, ni wachawi, ni waganga ambao hawataki kutoka katika maisha yenu. Ni maroho chafu ambao zinataka ziendelee kukaa mahali neno la Mungu lilikuwa limetumwa liwatoe ama litoe zile maroho. Kwa hivyo maeneo yote ambayo unakataa neno la Mungu, nataka nikuambie all those areas ambao umekataa neno la Mungu, nayo mapepo ya maeneo yale haitaondoka. Na hiyo uandike chini, hiyo uandike chini, hiyo iko hivyo. Kwa sababu Yesu anasema nimesimama mlangoni, ukifungua nitaingia. Yesu halazimishi mlango kuvunja. So akibisha na ukose kufungua, yeye anaondoka. Saa hii napokufundisha neno hili, ni Yesu anabisha. Ukilikataa hii neno, hamutasumbuana, ameenda. Baki na shida zako, baki na umasikini wako, baki na laana ya kwako ya kufaa.
Praise Jesus. Tuangalie katika Ephesians 2:3. Kitabu cha Ephesians 2 and verse 3. Tuanze verse 1. Mtumishi wa Mungu tusomee hii kuanzia verse 1.
Waefeso mlango wake ni wa pili kuanzia pamoja. Nyinyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Wakati ule mliishi kufuatana na mtindo mbaya wa ulimwengu huu, mkawa mnamtii mtawala wa pepo wenye nguvu wa anga, pepo ambao watawala sasa watu wasiomtii Mungu.
Hebu angalieni sana verse 2. At that time you followed the world's evil way. Mlifuata maovu ya dunia. Kwa nini mlifuata ama tulikuwa tunafuata maovu ya dunia? Kwa sababu mawazo yetu Yesu Kristo hakuwepo. Kwa hivyo kile tuliwaza kufanya tulijikuta tumekifanya. Inazidi kusema maneno ya muhimu sana. Doing whatever suited. No, no, no. That is verse 3. You obeyed the ruler of the spiritual powers. Tulimtii kiongozi ambaye anatawala katika anga ya kiroho. Tulimtii. Obey the ruler of the spiritual powers in space. The spirit who now controls the people who disobey God. Roho yule yule ambaye leo hii anatawala watu wasiomtii Mungu. Yawezekana uko kwa nyumba ya Mungu bado unatawaliwa na yule ambaye alikuwa anatutawala wakati ulikuwa waovu duniani. Maana ni mpaka ufikiwe katika mawazo yako. Verse 3.
Verse 3 inasema, na hata sisi sote tulikuwa kama wao, tuliishi kufuatana na tamaa zetu za kidunia na kufanya tu mambo yale yaliyoipendeza miili na akili zetu.
Sikilizeni hapa muone akili na miili na matendo zinakuwa kimoja. Hauwezi ukakunywa pombe kama haujaiwaza pombe. Hakuna hiyo, hakuna that automatic. Hiyo haimo. Tunakuja tu umekunywa pombe na haukuiwaza. Umefanya usherati na uzinifu na haukuiwaza. Hautapiga mtu na haukuwaza vita. Hautajikuta umeenda Nairobi na haukuwaza kwenda Nairobi. Hautajikuta umeenda kinyozi na haukuwaza kinyozi. Hautajikuta unasonga nywele wakati haukuwa umewaza kwenda salon. Kile unawaza huku ndani ndicho kinashuka katika physical. Salon inaanzia katika ulimwengu wa roho. Hautajenga nyumba hata ya kuku kama kwanza haujaijenga katika ulimwengu wa roho. Hautaenda hata hatua 10 kama haujatembea kwanza katika ulimwengu wa roho. Na kwa hivyo kile tulichokifanya katika miili yetu, maneno tuliyoyatamka katika miili yetu, kwanza ilikuwa ni kuambiwa, tunaambiwa na mtawala wa giza. Tulifanya kile tulikuwa tunaambiwa. Leo hii wanafanya kile walio duniani, wanafanya kile wanaambiwa wafanye. Hawafanyi kile ambacho wanajiambia walio wa dunia. Praise Jesus.
Kidunia sisi kama vile pia wao tulistahili ghadhabu ya Mungu. Lakini Mungu ni mwenye huruma nyingi, alitupenda kwa mapendo yasiyopimika, hata ingawa tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi, alitufanya hai pamoja na Kristo. Kwa neema ya Mungu nyinyi mmeokolewa.
Tulifanywa hai. Utafanywa hai wakati utaruhusu neno la Mungu lipenye katika mawazo yako, lilete nuru. Uache kuwaza uchafu na kuutenda uchafu. Praise Jesus.
Amen.
Taka tuangalie neno lingine katika kitabu cha Romans chapter 8. Romans chapter 8 verse 5 to 8.
Inasema hivi: maana wale wanaoishi kufuatana na matakwa ya mwili hutawaliwa na fikra za mwili.
Hutawaliwa na,
Fikra za mwili.
rudia tena.
Maana wale wanaoishi kufuatana na matakwa ya mwili,
Sikilia, wanaoishi, yani neno hii kuishi ni matendo yao inalingana. Wale ambao wanaishi ama matendo yao inalingana.
maana wale wanaoishi kufuatana na matakwa ya mwili hutawaliwa na fikra za mwili,
Hutawaliwa na
fikra za mwili. Lakini wale wanaoishi kufuatana na matakwa ya Roho Mtakatifu hutawaliwa na fikra za Roho.
Sasa hapa ndipo lazima we mwenyewe ujiulize, matendo yako in this physical world iko namna gani na inakaa namna gani? Matendo yako ndio itakwambia ni nani anakutawala wewe. Hawezi ukasema unatawaliwa na Yesu Kristo wakati matendo yale unayoyatenda hata haiwezi ikaitanishwa naye hata kidogo. Tutajua kwa matendo yako, tutajua kwa mienendo yako. Wewe nyamaza tukuangalie, tutajua ni nani ambaye anatawala akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Mienendo yako, kuongea kwako, maisha yako, your lifestyle. Wewe nyamaza tukuambie ni nani ambaye anakutawala. Tutajua ni nani bosi wako katika level ya akili zako. Maana somebody must rule your mind. If it is not Christ, then it is Satan. If it is not Satan, Christ is there. Praise Jesus. Maisha ambayo unayaishi tutajua ni nani ambaye anakutawala. Umefika verse 8.
Verse 6. Fikra za mwili huleta kifo, na fikra za Roho huleta uhai na amani.
Fikra za mwili, yani kile ambacho umewaza na ni kishetani, unatawaliwa na shetani, then mazao yake ni kifo. Neno hii kifo sio tu kifo cha kaburini, hata kama kifo cha kaburini kipo, lakini kama for example biashara, kifedha, maisha, ndoa, marriage, ujana wako. Kuna vijana wengi sana ujana wao umekufa, they are totally drunkard, wako kwa mitaro as we speak. Hawa ujana wao umekufa, lakini ulikufa sababu gani? Sababu ya kile waliwaza. Kuna watu maisha yao ni magumu, kuna watu ndoa zao zinaishi yani ni gumi, ni mavita, yani ukiangalia uhai wa ile ndoa haumo. Lakini sababu gani? Kuna shida katika mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Eti fikra za kimwili zinazaa nini?
Mstari wa 6 huo, fikra za mwili huleta kifo na fikra za Roho huleta uhai na amani.
Sikiliza vizuri. Kiingereza inasema to be controlled by human nature results in death. To be controlled by the Spirit results in life and peace. Kwa hivyo sometimes ni tujiangalie ni kwa nini hatuna amani. Hebu tembelea mawazo yako. Hebu tembelea mawazo. Ni kwa nini hauna amani? Ukifuatafuatana utakuta kwa mawazo yako kuna mambo unawaza. Ukisha yawaza yanaweza kuwa mazao ambayo yamezaliwa na mawazo yale ndio inakunyima amani. Praise Jesus.
Amen.
Verse 7.
Inasema mstari wa 7, maana mwenye kutawaliwa na fikra za mwili ni adui wa Mungu, haitii sheria ya Mungu wala hawezi kuitii.
Huyu mtu wa kuruhusu shetani atawale fikra zake, automatically you become an enemy of God. Unakuwa adui. Watu wengi even though maybe tuko kwa nyumba ya Mungu, tunaweza kujikuta tuko adui ya Mungu. Maana ni nani anatawala fahamu zako? Unawazanga nini? Verse 8.
Watu wanaotii matakwa ya mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Wow. Hebu tuone verse 9.
Verse 9 inasema,
Hebu rudi verse 8.
verse 8 inasema watu wanaotii matakwa ya mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Watu ambao wanatii matakwa ya mwili, yaani mwili huu wa kuoza una mambo unataka sana, unapenda vita, ni kuonyesha katika mawazo yako there is somebody anakutawala, na huyu naye anatawala ni adui ya Mungu. Na hapo ndipo unajikuta haumpendezi Mungu. Maana utampendeza Mungu vipi wakati mawazo yako haitumiki na Roho wa Mungu? Kama mawazo yako inaweza kutumika na Roho wa Mungu, matendo yako, kuongea kwako, maisha yako on daily basis yatakuwa nayo pia inampendeza Mungu, kama ni Mungu anakutawala mawazo, maana utafanya mambo ambayo pia inampendeza Mungu.
Verse 9, lakini nyinyi hamuishi kufuatana na matakwa ya mwili, bali kufuatana na matakwa ya Roho, Ikiwa Roho wa Mungu anaishi ndani yenu. Yeyote asiye na Roho wa Kristo, huyo si wake Kristo.
Sikilizeni vizuri. Even though Paulo ameliandikia kanisa hili na akaliandikia nyinyi, akaliambia nyinyi, ni vizuri tuweze kujua kwamba huenda bado anaongelea wale ambao bado kweli ya kwamba truly they belong to Christ. Maana huenda hatutachukua kila mtu kanisa kona zote hizi nne na tuseme ya kwamba wote they belong to God. Even though hivyo ndivyo, hata kama mimi mtumishi wa Mungu ningetamani sana everybody, lakini kama si hivyo, hebu jiulize ni nani ambaye yuko hapa leo and maybe you do not belong to Christ. Because if you are not controlled by the Spirit of God in your minds, ya kwamba hautawaliwi na Roho wa Mungu, nani basi anakutawala? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
1 Corinthians chapter 2:16 inasema nini? Maana nimeiandika, tuiangalie tu. Nimekuambia tunaenda biu biu, maana mafundisho haya angalau nione kama naweza kuyamaliza na hii wiki. 2 Corinthians, I mean 1 Corinthians chapter 2:16.
Inasema hivi, maandiko yanasema, nani awezaye kuifahamu akili ya Bwana? Nani awezaye kumshauri? Lakini sisi tunayo akili ya Kristo. Imefika hapo hivi.
That is 1 Corinthians 2:16.
2:16.
Good. Hebu tuanze 14.
Inasema hivi 14. Mtu wa kidunia apokei mambo ya Roho wa Mungu.
Hebu shikeni hiyo. Mtu wa kidunia, na mtu wa kidunia ni kuonyesha kwamba mawazo yake ndio inadetermine wewe kama ni wa mbinguni ama ni wa kidunia, wewe kama ni wa Yesu ama si wa Yesu. Ni mawazo yako, si urefu wako, si nguo zako, sio rangi yako, si kabila yako. Mawazo yako ndio determining factor where you belong.
Mtu wa kidunia apokei mambo ya Roho wa Mungu.
Na hapo ndipo watu wengi wa kanisani hawapokei matunda kutoka kwa Yesu Kristo.
Kwake mtu huyo mambo hayo ni upumbavu mtupu, yanapita akili yake.
Unaona, mtu asiye na Roho wa Mungu, ya Kiingereza, whoever does not have the Spirit cannot receive the gifts that comes from God's Spirit. Yaani mtu wa kidunia, mtu ambaye anatawaliwa fahamu zake na nguvu za giza, hawezi akapokea zawadi za Mungu. Kwa hivyo ninaweza kushinda nikiachilia blessings hapa, but maybe kwako haupokei. Kwa sababu gani? Hauna Roho wa Mungu. Na maana tunaambiwa vizuri hapa. Hebu tusomee kwanza.
Maana mambo hayo yanaweza tu kutambuliwa kwa msaada wa Roho.
Kama hauna Roho wa Mungu, ndio maana utatukana neno la Mungu. Na ndio maana even Yesu Kristo alitushauri ya kwamba kile kisafi tusipatie nguruwe. Labda ni vile ya kwamba kwa leo hii tunashindwa kutofautisha nguruwe iko wapi, tusipatie a certain message. Maana ikichukua itaipeleka kwa matope, itaichafua, na ni neno safi.
15.
Hebu rudi sasa verse 14 bila kukutatiza.
14. Mtu wa kidunia apokei mambo ya Roho wa Mungu.
Na hii mambo kidogo tu, hata kama nimesema sitakutatiza. Hii inaitwa mambo, katika lugha ya Kiingereza inaitwa gifts. Hapa ni uponyaji, ni baraka, ni mtoto, ni hii, ni ile, ni gari, ni nyumba, ni huduma nzuri, ni 1 2 3. Ndizo gifts.
Mtu wa kidunia apokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwake mtu huyo mambo hayo ni upumbavu mtupu, yanapita akili yake, maana yanaweza tu kutambuliwa kwa msaada wa Roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yanaweza kutambuliwa kwa msaada wa na hauna roho.
Roho.
Na badala ya roho wa Mungu ni mapepo imejaa, ni wachawi. So even wanachafua lile neno, ule msaada ulikuwa umekuja ukuokoe, unatukana.
Lakini mtu aliye na huyo Roho anaweza kubainisha ubora wa kila kitu, naye mwenyewe hahukumiwi na mtu mwingine.
Wow. Verse 16.
16 nasema, maandiko yanasema, nani awezaye kuifahamu akili ya Bwana?
Ni nani awezaye kuifahamu akili za Bwana ili zile akili zipatane, ya kwako na ya Bwana Mungu zipatane? Nani?
Ni nani awezaye kumshauri? Lakini sisi tunayo akili ya Kristo.
Wow. Sisi tuna akili ya Kristo. Maana unaporuhusu Roho wa Mungu akae katika fahamu zako, hata hapo ndipo utakuta kwamba Yesu Kristo anakuongelesha vile anataka. Anakuja anakuambia wewe nitakufanya mtumishi wangu, ama wewe. Hapo ndipo utadownload ndoto za Kikristo. Kuna watu walifunga milango ya ndoto safi kutoka kwa Kristo kwa sababu ya kile wamejaza katika fahamu zao. Kumejaa giza. Unakuta kwamba hauna maono safi hata moja. Hauna ndoto ambayo unailai nayo katika maisha yako, sababu hauna akili za Mungu. Tuna roho, tunapokuwa na roho wa Kristo tuna akili za Kristo. Kwa hivyo tunaweza kujua mambo yote ambayo Mungu anatupangia. Hapo ndipo unakuta dada ama ndugu ameshikilia imani kwa sababu ana akili za kimungu kupitia Kristo. Kwa hivyo kuna kitu alionyeshwa na Mungu katika ulimwengu wa rohoni, akaonyeshwa kitu. Na alipoonyeshwa, maana ni Mungu alimuonyesha, kitakuja kutimia. Come rain, come sun. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie neno lingine hapa, Proverbs 29 and verse 11.
Inasema hivi,
Proverbs 29 verse 11.
inasema mpumbavu huonesha hasira yake wazi, lakini
Hebu shikilia, mpumbavu hudownload kile kiko katika fikra zake, anakionyesha, kinakuja life life huku duniani, anaonyesha. Kwa hivyo kama ni kuvuja vitu, kama ni kugonga mtu auwe, kama ni kuvuja mtu meno, yani mpumbavu. Angalia neno hiyo, mpumbavu ni very important. Mpumbavu ni mtu asiyejua kumanage fahamu zake. Maana ghadhabu imeanzia wapi? Ghadhabu imeanzia kwenye akili, imeanzia huko. Kama umeudhika, kuna watu wamekuongelesha, gonga huyu mtu. Kama umeudhiwa na mtu, kuna mtu amekwambia piga yeye.
mpumbavu huonesha hasira yake wazi, lakini mwenye hekima huizuia na kuituliza.
Lakini mwenye hekima huizuia na kufanya nini? Mwenye hekima si kusema hata kasirika. Mwenye hekima si kusema hata udhiwa na audhike, lakini kwa sababu ile hekima haruhusu mapepo imwambie piga huyu mtu uwe, duga yeye kisu, huyu mtu mtukane hivi na hivi, huyu mtu mfanyie hivi na hivi. Mtu mwenye hekima huzuia kile ambacho anasikia kinatokota katika anga, yeye huzuia na huituliza, yaani inapotelea bila kushuka katika dunia hii. Huyo ni mwenye hekima. Lakini mtu mpumbavu anaishukisha hadharani. Naonaga wengine in the name sijui ya vitu kupanda juu unga, anaenda kutukana polisi, yani hapo mbele yake akimtukana yeye, na huyu polisi ana bunduki. Niona kingine katika kakilipo, hata kama hiyo haiko ya taifa hii. Anaenda tu hata anapiga polisi ngumi. Yani polisi huyu, yani polisi hata hataki vita yani kabisa, imagine. Yaani anasukumanishwa kabisa polisi, anasukumanishwa tu. Polisi akakasirika, alipiga ule jamaa ya mguu. Anikaonekana anabeba na tuwe. Nikasema sasa unalia nini hata ungegongwa hiyo ingine? Ungegongwa hiyo ingine, umetafuta. Umewaka hard upigwe hiyo risasi ya mguu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ana bunduki, wewe ni meno tupu tu unapeleka pale. Sitamwagwa chini jamani. Anyway, Biblia inasema kwamba mtu mpumbavu ghadhabu yake huionyesha hadharani. Neno hadharani ni kwamba sasa ni matendo inatembea ambayo ni result ya vile yeye anajisikia na huko katika anga. Lakini mwenye hekima anajua kuizuilia na kuituliza. Yaani inamalizikia tu huko huko. Yaani huyu mtu anajua kuteka nyara. Akiambiwa piga huyu mtu anasema hapana, Hiyo haitawezekana, nitajikuta nimemung'oa meno na mimi nitapelekwa ndani. Kuna watu in the name, si yeye amenianzia, si yeye amenitusi, si yeye amenifanyia hivi. Sasa mwishowe uko polisi. Maana sawa amekuanzia na wewe ukamng'oa jino. Sasa wewe uko ndani, utaambia polisi ni yeye alikuanzia. Kama alikuanzia kwa nini haukumpeleka? Wewe yeye umemng'oa amekupeleka. Angekupiga hiyo slap ungempeleka ndani. Wewe usimgonge, mpeleke ndani. Nenda kama unasikia unaumwa sana. Usipojua tu kujisugua pole na ujipatie pole, maana adui hata kwambia pole. Wewe umetandikwa, jiambie pole. Umetandikwa pole. La sivyo utajikuta umempiga, maana wewe ni mpumbavu, haukujua kuzuilia ghadhabu na kuituliza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie hili neno tena katika kitabu cha First Chronicles 21 and verse 1.
Inasema hivi, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 kuanzia mstari wa 1. Shetani akajitokeza kuwataabisha Waisraeli,
Shetani akajitokeza, ama lugha nyingine inasema akapanga vile Waisraeli watakubana na shida.
akamshawishi Daudi awahesabu watu.
Akamshawishi kimawazo, yani mawazo ikaja. Kwa sababu hakuna Daudi mahali alienda akakaa na shetani, na uhakika kama angelijua ni shetani namwambia hesabu, hangehesabu. Hangehesabu, niko na uhakika. Lakini unashawishiwa, unaonaga ni wewe. Watu wengi wanapowaza hawezi kumwambia si yeye. Unapowaza either Mungu anaongea na wewe ama wewe independently au shetani anakuambia. Hiyo ndio inaitwa mawazo. Mawazo ni maongeo ya kiroho. Hiyo ndio mawazo. Unapowaza ni kusema hivi, kuna maongeo, kuna kikao katika ulimwengu wa kiroho, katika anga yako kuna kikao unapowaza. Na si watu wengi wanajua katika hicho kikao, yawezekana ni wachawi wamekuweka kikao, na kwa hivyo wamecome up na conclusion, nenda ukakunywe pombe, nenda ukajitoshe baharini, nenda ukafanya 1 2 3. Hii yote ni mawazo. Mawazo.
Hivyo Daudi akamwambia Yoabu na wale makamanda wengine, nendeni mkahesabu Waisraeli kutoka Beersheba mpaka Dani, leteni ripoti ili nijue idadi yao. Mstari wa 3 unasema, lakini Yoabu akasema, Mwenyezi Mungu na hawaongeze Waisraeli mara 100 kuliko walivyo sasa, bwana wangu mfalme.
Hebu ruka tu, maana hiyo yote ni kujaribu, anajaribu kumuonya tu. Ruka kama mistari miwili mitatu, tuna mstari tunatafuta hapo mbele kidogo tu.
Mstari wa 7, Mungu hakupendezwa na jambo hilo, kwa hiyo akaiadhibu Israeli.
Sasa imeingiana kile shetani alikuwa anataka. Sasa imeingiana vizuri. Shetani amefaulu. Shetani ni mganga, shetani ni mchawi, shetani nabii, imeingiana. Shetani ni adui yako, yule alikutamkia, yule hakutakii mema. Sasa imeingiana vile ambavyo alikuwa anataka, na ametumia mawazo yako wewe mwenyewe. Ni yeye alikuwa anakuongelesha, ukafikiria ni wewe unawaza, ukafikiria ni maarifa yako, ukafikiria ni akili zako.
Daudi akamwambia Mungu, nimetenda dhambi kubwa kwa tendo hili nililolifanya, lakini naomba unisamehe mimi mtumishi wako.
Hiyo mambo angekamata zile akili na mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angekamata wakati alianza kuhesabu, angekamata hilo wazo kabla kuhesabu. Hangefika point ya kutubu, hangefika point ya kusema mambo mengi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angekamata tu. Na ni rahisi kudili na pepo ikiwa kwa akili zako, ni rahisi kuliko kudili na pepo kama imeshuka. Ikiwa imeshuka, sometimes itakuachia hasara, itakuachia askari, itakuachia ibada utoe dhabihu, maana imeshuka. Itakuachia vidonda. Lakini ukikamatia katika mawazo, hapo unakuta ibada ni simple, kudili na hiyo pepo ni simple, na hiyo haiko na nguvu sana wakati iko katika Mawazo hainanga nguvu sana, maana pale inakuanga as a seed, lakini huwa ina germinate wakati inatokezea katika mwili wako.
11. Hivyo mwonaji wake Daudi Gadi akamwendea Daudi na kumwambia, Mwenyezi Mungu anasema hivi, jichagulie mmojawapo ya mambo haya.
Jichagulie wewe mwenyewe, ni wewe sasa ujichagulie.
12. Njaa ya miaka 3 au miezi 3 ya maangamizi kutokana na maadui zako, ambapo upanga wa adui zako utakushinda, au siku 3 ambapo Mwenyezi Mungu atawashambulia kwa upanga wake, awaletee maradhi mabaya nchini, na malaika wake apite kuwaangamiza katika nchi nzima ya Israeli. Sasa amua ni jibu lipi nitakalompa yeye uliyenituma.
Hebu ruka tu kidogo uende mahali ambapo watu wamekufa, kama mistari miwili hivi.
Mstari wa 13. Daudi akamjibu Gadi, nimeingia katika mashaka makubwa, lakini afadhali niadhibiwe na Mwenyezi Mungu, kwani yeye ana huruma sana.
Ameingia katika mashaka. Hii yote ni mawazo tu, so simple. Uliwaza tu jambo, saa hii ndio linakusumbua. Kile kimezaliwa na mawazo, sasa unang'ang'ana. Wengine walitoka kwa ndoa zao nzuri, alimwacha mke akamwacha mume, sasa leo hii anajuta. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yamekuwa ni magumu. Mtu aliondoka madhabahuni safi, leo hii anateseka.
14. Basi Mwenyezi Mungu akawaletea Waisraeli maradhi mabaya ambaye alisababisha vifo vya Waisraeli 70,000.
Maradhi zinaweza kuja as a result. Maradhi as a result ya mawazo. Uliwaza nini? Ukawaza tu, ndio hayo maradhi ikaja. Watu elfu ngapi wakafa?
70,000 people.
Okay. At one time utaendelea kuisoma hiyo. Nataka tuangalie hii ingine tu, tulikuwa tumeiguza kidogo, turudi kwake 2 Corinthians chapter 10. 2 Corinthians, nafikiri hata kama kuna vitabu vingi tutamaliza leta.
Nasema hivi 2 Corinthians chapter 10 mstari wa 4 na 5. Maana silaha tunazozitumia katika vita vyetu si silaha za kidunia, ila ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome zote. Tunaharibu hoja zote za uongo na kubomoa kila kizuizi cha majivuno kilichowekwa kuipinga elimu ya Mungu. Tunaziteka fikra zote na kuzifanya zimtii Kristo.
Tunazitaka fikira zote, kuziteka nyara fikira zote na kuzifanya zimtii Yesu Kristo.
Mkisha kuwa wakamilifu katika kutii, sisi tuko tayari kuadhibu kila namna ya kutotii.
Tunaona njia moja ya kuadhibu tabia ya kutotii, ya disobedience, ni mawazo yako kwanza udili nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba kwa leo kwanza tufike tu kidogo hapo na tuanze kuanza ni nini basi Mungu anaongea kuhusu mawazo. Mafundisho ni mengi sana. Tuweze kujiuliza ni nini Mungu anaongea nasi? Ni nini Jehova siku ya leo anataka tufungue na nini? Praise Jesus. Watu wengi wamekosa kulinda fahamu zao, wanawaza vile tu wanataka bila kujua kile unawaza utakinena, kile unawaza utakifanya. Kule unawaza kwenda utaenda. Je, ukishaenda utakuwa umempendeza Mungu? Ukishafanya utakuwa umempendeza Mungu? Kwa hivyo katika mawazo yako hapo ndipo pamefanya ukonde kiroho, kwa sababu huenda haupokei zawadi za Mungu sababu ya mawazo yako, mawazo yako. Praise Jesus. Tusiishi maisha ambayo inatawaliwa na mapepo katika fahamu zetu. Kama unataka kushinda vita, mtoto wa Mungu, na mmeziona vita hapa vile zilikuwa, mmeziona yale maroho Eti hapa ni ngome. Unaposikia ni ngome, panakuanga na mawazo mengi na machafu. And it is like industrial area. Industrial area. Yaani ukikaa tu unawaza uchafu, ukiangalia vile ule amevaa ni wivu tu. Yaani unachagua tu mavazi yake ni wivu, nywele yake ni wivu. Ukiangalia kama ni doa ni wivu. Yaani tu unakuta ni kama kiwanda. Yaani kiko busy. Hapo ndipo panaitwa stronghold. Let us now accept Jesus. Hebu nitafute tu tumalizie na hii Romans, naikumbuka tu Romans chapter 12 verse 2, tuone Romans 12:2. Tufunge tu na hiyo.
Inasema hivi, Romans
Ya kwanza verse 1 na 2.
inasema hivi: kwa hiyo ndugu zangu, maadamu Mungu ni mwenye huruma nyingi, na wasihi kwa moyo wote, mtoleeni Mungu miili yenu kama tambiko iliyo hai, takatifu na yenye kupendeza. Hii ndiyo njia yenu halisi ya kumwabudu. Mstari wa pili, msiige mitindo ya ulimwengu huu,
Msiige mitindo ya ulimwengu huu,
bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikira zenu.
ili sisi tusiwe kama watu wa dunia, ili tusiwaige katika kulewa kwao, mitindo yao ya maisha, kuvaa kwao, sijui vituko zao, kuchorwa matatu kila kona, takataka zao, kwenda madisko zao, ulevi wao. Lazima kwanza ufanyiwe kazi katika fikra zako. Fikra zako kuna kazi ya ziada. Kanisa hii naliombea kwamba fikra zetu kila mmoja zifanyiwe kazi, maana hapo ndipo shida. Kile kinazuia tupokee zawadi ni fikra.
Hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema, linalompendeza na kamilifu.
Amen. Linalompendeza na kamilifu. Ili umpendeze Mungu ujue hili ni baya na hili ni nzuri. Lazima mawazo yako yafanywe upya. Uondoke vile ulikuwa unawaza ukiwa duniani. Hiyo system yote iwe abolished na kuletwe nuru ili mambo uyaone na mtazamo mwingine mpya. Praise Jesus. Mpe Yesu Kristo sadaka kwa ajili ya hilo neno. Tutaliendelea nalo coming week. Yesu Kristo akitupea nafasi next week tutaendelea nalo. Kwa hivyo may the Lord bless you. Na marafiki wetu wa YouTube na any other platform, may the Lord bless you so much. Zingatieni fundisho hili, nalo litaweza kuinua maisha yenu sana. Ni mimi nasema kwamba Mungu aliniokoa katika hali ngumu ambayo ilikuwa imezaliwa na mawazo yangu. Kwa hivyo nawaombea kwamba Mungu akaweze kuwainua na muweze kulielewa hili neno. Mawazo yako yakiwa yamechafuka, matendo yako dunia hii itakuongoza kuishi maisha magumu. May the Lord bless you.
Bow before your throne.
Shalom.
We will meet in the golden city in the New Jerusalem. All our pain and all our tears will be no more. We will stand with the hosts of heaven and cry, holy is the Lamb. We will worship and adore you evermore. Never can the powers of darkness, neither death nor even life. Let nothing ever separate us